Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Herini kwa sherehe ya Epifania. Ndugu zangu, sherehe hii inaitwa ni tokeo la Bwana. Bwana anatokea kwa mataifa, alitokea kwa Wayahudi alipozaliwa, lakini pia akatokea kwa mataifa. Na Mama Kanisa leo anaelekeza macho yetu sisi wa mataifa kwenye nyota ambayo iliongoza mamajusi, na leo imetufikia sisi kupokea ujumbe wa Emanueli, Mungu ambaye amekuja kwetu ili akae nasi, atubariki na kutuongoza. Tunaadhimisha kilele cha kipindi cha Christmas, na kwa mazoea sikukuu hii kama nyingine tunasikia habari za mamajusi wa mashariki, Kaspari, Melkiori na nani na Baltazari. Sasa masomo ni hayo hayo kila mwaka. Mwaka huu tufanyeje sasa katika masomo hayo? Tunapata ujumbe gani? Mamajusi walisafiri kutoka mbali kwenye nchi zao kwa watu wao, wakiongozwa na nyota ya ajabu. Wakafika alipolazwa mtoto Yesu na akamtolea zawadi, utajiri wa nchi zao ambazo ni dhahabu, uvumba na manemane. Leo tunaalikwa kila mmoja amtolee huyu mtoto Yesu, huyu Mungu, tunu zake kwa shukrani, kwa sababu Mungu amekujalia vipaji mbalimbali. Kwanza ni maisha yako mwenyewe, vipaji vyako vyote na yote ulionayo, Mungu amekujalia hayo. Unayatumiaje kwa kumshukuru na kuthamini hayo ambayo umepewa na hata kuyaendeleza ili uwe zawadi kwa wengine kwa kutumika na kutumikia. Sherehe hii ina maana gani kwetu sisi Wakristo? Walioishi wa nyakati zile walipata ujumbe wakati ule, lakini sisi wa nyakati hizi mwaka 2025 tunamtazama mtoto Yesu pangoni akiwa na mama yake Maria na baba mlinzi na mlishi Mtakatifu Yosefu. Mtoto huyu ni tumaini la karne zote. Watu walimtumainia mtoto huyu aje kama Masiha, na ni ufunuo wa mpango wa Mungu kwa ulimwengu na udhihirisho kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Mungu ni mwaminifu, alichoahidi alitimiza. Hii ni sikukuu ya kuimarisha imani yetu. Mungu ni mwaminifu na wale wa kwake ni waaminifu. Tunapata nguvu kwake na maelekezo. Tuwe ni watu waaminifu, na kwa uaminifu huo tutangaze utukufu na ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Lakini habari njema ni kwamba aliyezaliwa kwa Wayahudi ametuletea mwanga sisi watu wa mataifa. Mwanga huo unatuangazia nini? Kwamba sisi ni watoto wa Mungu, kaka na dada, watoto ambao wanatembea njia moja. Na kwa namna pekee mwaka huu wa Jubilei, Jubilei 2025,
Mahujaji katika matumaini.
Mahujaji katika matumaini. Sasa neno hilo litusaidie kujua tunasafiri tangu batizo mpaka mbinguni, na tuko kwenye hija. Tunasafiri pamoja kuelekea mahali ambako ni paheri na baraka. Tukiwa njiani, Yesu aliagiza tujulikane sisi ni wale ambao tunapendana kwenye familia zetu, jumuiya zetu, kule kazini, kwenye shughuli zetu mbalimbali, hata kwenye siasa zetu. Mungu aonekane kwa wale ambao ni wabatizwa, wanatembea safari ambayo ni ya kiungwana, ya kistaarabu, lakini ya matumaini makubwa. Tangu mwanzo Mwenyezi Mungu alikuwa na mpango wa kuwakumbatia watu wote. Kufanya nini?
Kuwakumbatia watu wote.
Mungu anapenda kutukumbatia kwa sababu tuna thamani kubwa mbele yake. Ametuumba, anatudumisha katika upendo wake na ameweka ahadi ya uzima wa milele kwa ajili yetu.
Sasa natukumbatia watu wote bila ubaguzi, ulimwengu mzima ukifanya hilo analotuagiza, tukimwelekea kwa usahihi, tunaishi katika baraka na pendo lake. Na alianza mawasiliano ya taratibu kabisa kwa mtu mmoja, Ibrahimu, babu wa imani, akamwambia aache yale aliyozoea, aache watu wake na nchi yake, asafiri aende kule ambako Mungu atamwelekeza, na alifanya hivyo. Huyu ni mfano kwetu, hija kutoka kwenye hali fulani kwenda kwenye hali ambayo ni bora zaidi, lakini inayoongozwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anayeongoza tamati ya maisha yetu. Tukimpa utii, tunaifikia tamati hiyo. Tukimletea jeuri, tunakwenda kwingineko. Basi katika somo la pili, Mtume Paulo anaeleza siri ya Mungu. Siri. Hivi mtu akikwambia siri yake, huyu ni rafiki ama ni adui?
Rafiki. Rafiki.
Mpaka umwambie mtu siri zako ni rafiki kweli. Sasa Paulo anatuambia kuna siri ambayo ilifichika, lakini wakati maalum Mungu akaifichua kwa njia ya mitume wake. Na anatuambia siri hiyo ni nini? Mataifa ni warithi pamoja na taifa la Mungu. Tunajumuishwa katika taifa ambalo Ibrahimu alilianza kwa imani, ndio Waisraeli Musa akawaongoza, manabii wakawalea. Sasa sisi wa mataifa hatukuwa na Musa wala hatukuwa na manabii, bali tulikuwa na desturi na mila za kwetu ambazo Mwenyezi Mungu pia amezitumia kutuandaa. Sasa habari njema ndio hiyo, na siri yenyewe ndio hiyo, kwamba mataifa ni warithi pamoja na taifa la Mungu ni warithi. Tunarithi kile kile ambacho Wayahudi wanarithishwa, na kwa kufanywa hivyo tunaingizwa katika familia moja na kuwa ni mwili mmoja na washiriki pamoja wa ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu hazibagui mfupi, mrefu, mnene, mwembamba, mgonjwa na aliye mzima, wote wanajumuishwa hapo. Ndio siri yenyewe hiyo. Hiyo ndio siri yenyewe, kwamba katika Kristo kwa njia ya Injili, yaani habari njema, tumekombolewa tutoke utumwani na kuishi kwenye uhuru wa wana wa Mungu. Kwa hiyo tunao umoja na Mungu, tunao umoja na binadamu wenzetu. Kule nyumbani tuko namna hiyo, jumuiani tuko namna hiyo, kule sokoni tuko namna hiyo, kwenye bajaji na kwenye haisi tuko namna hiyo. Umoja tunaozingatia hivyo. Mpango wa Mungu huleta mwanga. Mpango wa Mungu una maarifa na mabadiliko. Ukifahamu mpango wa Mungu kwamba anatukumbatia sote, utaondokana na chuki, kisasi, majivuno, kiburi, wivu na mambo kama hayo. Tunafundishwa fikra za kutuletea maisha mapya, maisha mazuri zaidi, ili tuweze kuelekeana kwa usahihi kama kaka na dada na kuwa ndugu wa kweli katika Kristo. Ndivyo mwaka huu natualika tufanye hija, tutoke kwenye ubinafsi, kwenye uchoyo, kwenye dharau na majivuno na kutojali mambo ya kiroho, tutoke humo ili tuweze kusitawi katika mpango wa Mungu. Tukiweza kutambua kwamba sisi ni watoto wa Baba mmoja, muumba wetu, na kwamba Baba huyo hapendi kuona chuki wala wivu na ubaguzi kati yetu, hilo litaonekana katika familia zetu, litaonekana katika familia zetu, mahusiano yetu yote, na pia kwenye uchumi wetu. Hebu fikiria, mtu ananunua vitunguu kwa bei shilingi tuseme kwa mfano 2000, anauza 60,000. Hiyo ni sawa sawa? Huo si wizi huo? Ni wizi. Alafu anazoea kuiba, atarudisha lini? Hapo si ni motoni ama toharani inamhusu. Wizi katika nafasi ambayo umepewa nafasi ya kuhudumia wenzako.
Fanya kwa haki. Ufalme wa haki na amani anatuletea mfalme huyu. Sio kuimbaimba tu, ni kuishi maisha ambayo ni mabadiliko, justice. Kuishi kwa haki na watoto wako nyumbani, waonje kuna haki nyumbani, kwenye ujirani kuna haki. Marafiki mnatapeliana kwa sababu gani? Haki iko wapi? Nanulia mwenzako unashinda kusikiliza, unamgeuka anaanza kulia. Inakuwaje? Inakuwa hivyo? Kumbe Mungu anataka tupokee mwanga, tuishi katika mwanga kwenye uchumi wetu na hata kwenye siasa. Na uchaguzi mkuu mwaka huu, je, kinachotuongoza ni siasa safi ama mambo ya kuhujumiana na kudharauliana, mashindano ambayo yanaumiza? Uzalendo wetu unajengwa zaidi katika kufahamu hilo. Basi kumbe yote hayo yanashuhudia kwamba tumekombolewa kwa kuishi maisha ya haki, ya upendo na kujali taratibu na kanuni ambazo natuongoza. Nabii Isaya kwenye somo la kwanza aliona mabadiliko makubwa kwa mji wa Yerusalemu, mji ambao wakati ule alipokuwa na tabiri ulikuwa na ukiwa, ukiwa ambao umetokana na kutelekezwa kwenye uhamisho. Walikuwa Babeli kule utumwani, na kule wakateseka, wakamlilia Mungu. Basi nabii anaona kwamba kwa mbali Mungu ana mpango wa kukumbatia watu wake, warudishe kwenye haki, maisha ambayo ni mazuri zaidi. Anawaambia mji wa Yerusalemu, ondoka e Yerusalemu, uangaze, toka kaburini, kwenye maombolezo, kwenye uchungu na huzuni, toka huko, pokea habari njema, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Matumaini yako yarudi. Hiyo hija inaanza sasa kwenda kwenye nafasi nzuri zaidi ya maisha yetu. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Mungu anaingilia kati aondoe utumwa na kutuletea uhuru. Alifanya hivyo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na mataifa wataijilia nuru yako, watatoka mbali, makabila mbalimbali, na wafalme kuujia mwanga wa kuzuka kwako. Kinachotokea Yerusalemu kinavuta mataifa mbalimbali. Ndio maana mamajusi wanatoka kwao wakiongozwa na hiyo nyota hadi kufika mahali ambapo amezaliwa mtoto huyo. Wanakujia wewe, wanakujia wewe, yaani Yerusalemu. Maombolezo yamekwisha, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amewasamehe watu wake. Walienda utumwani kutokana na kiburi, walipoteza imani kwa Mungu, wakaishia utumwani. Maadhibio ya miaka 40. Sasa Mungu anatangaza mwisho wa utumwa na mwanzo wa uhuru. Anawapa maisha mapya ya furaha na matumaini. Jubilei 2025.
Mahujaji katika matumaini.
Wewe unapofanya hija unaenda wapi? Matumaini yako ni katika nini? Unatoka wapi unakwenda wapi? Watoto waliokuwa uhamishoni wanarudi nyumbani na zawadi, na moyo wako unatetemeka na kukunjuka. Alikuwa na mkate wa tamaa, sasa anaona watoto wanarudi wamebeba zawadi. Ndio hao mataifa mbalimbali wanarudi kwa Baba. Watu wa mataifa nao watafika kwa wingi wakiwa wamebeba utajiri wa nchi zao. Wamebeba nini?
Utajiri wa nchi zao.
Utajiri wa nchi zao, dhahabu, uvumba na manemane, na kuzitangaza sifa za Bwana. Yaani kila kabila wanakuja kwa Kristo kuungama. Nasi tumekuja kushuhudia makuu haya Mungu. Tunakabidhi yale ambayo yanatuumiza na kuchukua yanayotujenga kama kabila, kama taifa, kama familia, kama jumuiya. Utabiri wa Nabii Isaya ulikamilika pale Kristo alipoangazia mataifa kwa njia ya kanisa lake. Kazi ya kanisa ni kukusanya, kukumbatia watu wote, na wanapokusanywa wakusanyike, Usikimbie, unakataa wenzako, unajitenga na jumuiya, hujishughulishi ipasavyo, maagano ya ubatizo na changanya changanya na vitu vingine pembeni humo. Sasa hiyo hija ni ya muhimu kweli, tujifikirie vizuri. Yerusalemu mpya ni kanisa. Mwanga wa Kristo unaangazia mataifa na kuwaalika wote walete utajiri wa tamaduni zao. Utajiri wako na wa kwake na wa kwangu kwa pamoja ni hazina kubwa. Katika jumuiya, kwenye vyama vya ushirika, kwenye vyama vya kitume, wanapokaa pamoja wanachangiana zile mbinu mbalimbali za kufanikisha. Utajiri huo ni mkubwa. Jumuiya nyingine wako vizuri tu kwa mpangilio walionao, wanaendeleza mazuri kati yao. Wanaojiondoa wananyima wenzao fursa hizo. Tunapokuja pamoja kwa imani katika Kristo, ndugu zangu, tunapata nguvu ya kutangaza uwezo wa Mungu kwetu sisi wa Kristo. Nyota yetu ni nani? Ni Kristo mwenyewe. Ndiye anayetuambia tutoke huko tunakotoka, tuje mahali pamoja kwenye kanisa, tujumuike na wenzetu, tushirikishe kwa ukarimu tunu zetu mbalimbali, ndio maisha yetu wenyewe, vipaji vyetu, utajiri wetu. Lakini kama hatujumuiki na wenzetu, tunakuwa pembeni, na hivyo tunakuwa na ule ubinafsi unaonyima wengine hata fursa kwenye familia. Unakuta familia moja kuna ambao wako vizuri kiafya, wengine wako dhaifu, lakini mbona wasifikiriane kwamba kila mtu aweze kusitawi? Nyota ya kweli ni Kristo anayeangazia watu wote wapokee mwanga wa amani na upendo. Amani idumu nasi, upendo tuongoze katika yote, iwe ni uchumi, ni siasa, ni ujirani, popote pale tunapoishi tushuhudie, kwa sababu tuliambiwa watu watajua nyinyi wafuasi wangu kwa kule kupendana kwenu. Na tusipopendana, utambulisho huo unapokosekana, ni waigizaji ama tuseme ni mashabiki zaidi, sio wachezaji. Upendo unatudai tuutafute, amani lazima itafutwe, tusuluhishe mambo ambayo yanatufarakanisha ili hatimaye tuweze kuishi vizuri kama taifa moja, kama kanisa moja. Tunakusanywa pamoja kwa familia mpya ambamo mataifa, makabila, lugha na utajiri wa kila mmoja unayo nafasi ya kujenga familia hiyo mpya yenye kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatuongoza, anatukusanya, hatawanyi. Kwa hiyo pale ambapo kuna faraka, sio Roho Mtakatifu huyo, ni ubinafsi, ni malimwengu, ni shetani. Tofauti zetu sio tishio, bali ni utajiri wa familia ya Mungu. Tuko tofauti. Huwezi ukatuchukua sisi wote hapa ukapiga randa, kata vichwa, tuwe saizi moja, haiwezekani. Tuko tofauti, na hizo tofauti nyingine ni nzuri sana. Tunapoweka pamoja, kwa mfano chakula cha pilau, pilau na viungo vingapi? Tumsifu Yesu Kristo. Wapishi, pilau na viungo vingapi? Viwili, vingi. Basi ndivyo ilivyo, vinavyokuwa vingi, lakini visizidi, Vikizidi vinachafua tumbo. Sasa viungo hivyo kwa ukadiri wake vinatengeneza chakula kizuri. Vivyo hivyo na sisi pia, upamoja wetu, umoja wetu, ushirikiano wetu ndio nguvu yetu. Kanisa linakuwa na nguvu kwa wale ambao wanaelewa kujitoa kwa ukarimu na kwa kudumu. Hao ndio tegemeo la kanisa kwa michango, lakini pia kwa uwepo wao na utajiri wa fikra na mawazo yao. Katika familia hiyo basi hakuna wa kumeza mwingine, hakuna wa kumezwa na mwingine, hakuna kumbeza huyu na kumdharau yule. Hapana, kila mmoja anayo dhahabu ya kumtolea Mungu. Dhahabu hiyo ni nini? Ni utii wetu. Utii ndio zawadi ya kumpa Mungu, kumkiri kwamba Kristo ni mfalme, ndio dhahabu ya kumpa, lakini kuungama ufalme wake, ufalme wake. Kama mfalme na raia, raia ambao hawamtii, anajisikiaje?
Wewe ni mzazi, mtoto wako hakutii, unajisikiaje? Vizuri, sio? Basi kama Kristo ni mfalme kweli, tumtii. Ni raia wa taifa lake, ametununua kwa gharama kubwa. Sasa anachodai kwetu, dhahabu yetu ya kumpa ni utii. Usipomtii Mungu, unajidai unamjua Mungu nampenda, ni mwongo. Yohana anatuambia utii wetu unadhihirisha upendo wetu. Ndio mfalme, tushike amri za Mungu na za kanisa kwa kuzitii, sio kwa kuzikariri tu, bali tuzishike, ziongoze maisha yetu, mtindo wa maisha. Hii hali ya usuria usuria imetoka wapi? Hatumtii Mungu wala kanisa. Tumejipangia tu tufanye mambo yetu kama tunavyopenda. Hapana, tuondoke huko. Hija zetu zibadilishe maisha yetu. Kila mmoja anao ubani. Ubani unaungama umungu ama uvumba wa kumtolea Mungu sadaka, majitoleo mbalimbali kwa njia ya sala na sakramenti, tukikiri umungu wake. Mungu ni muumba wa kila kitu, nasi pia ni binadamu tumeumbwa, lakini tukubali umungu wake kwa kusali, kupokea sakramenti, tupokee neema zake, anatukumbatia, tusikimbie kama pale ambapo Adamu alimkimbia Mungu, sio? Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati ambapo Adamu alimkimbia Mungu, akajificha wapi? Nyuma ya mti. Mti wa nani? Wa Mungu. Sasa kumbe tunaambiwa hapana, ubani ni sala zetu, sakramenti mbalimbali ambazo zinatuletea uzima na uzuri wa Mungu maishani mwetu. Tunahitaji mambo hayo, tukiri umungu wake. Bila kuungana na Mungu hatutaweza lolote la maana. Na pia kila mmoja wetu anayo manemane. Manemane hutumika kwa kuandaa mwili kwa maziko. Sasa Yesu alipakwa manemane, na wale wamekuja na zawadi yao manemane yuko ndani. Zawadi hiyo inaashiria nini? Huyu mtoto huyu amekuja kufa, amekuja mkononi mwake anabeba kazi kubwa ya ukombozi, ni kufa kwa ajili ya binadamu wote. Basi zawadi hiyo manemane inaashiria huyu ni Mungu na mtu pamoja. Huyu ni mtu ambaye atateseka na atakufa. Kuna neno hili kuteseka, nasumbua wengi kweli. Sitaki kuteseka. Nasikia juzi mtoto ambaye amekosa nguo za Christmas amefanya nini? Amejinyonga. Naona kuteseka. Wanaacha shule, wanaacha ndoa zao, wanavunja urafiki, wanahama kanisa. Ni kuteseka. Sitaki kuteseka. Yesu anapewa manemane, ni binadamu, machungu ya binadamu, mapambano yapo. Usidhani kwamba hapa sio mbinguni bado, tuko duniani. Mateso yapo, na kuishiwa, unakuugua, unakufiwa. Sasa inapotokea hapo usikate tamaa. Haya manemane ambayo Yesu anapewa, tuone undani wake. Hizi vinaashiria tuelewe kwamba kumbe mamajusi zawadi zao zinatuongoza na sisi tuna za kwetu. Manemane yetu ni yapi? Ubani wetu ni upi? Na dhahabu yetu ni ipi? Kila mmoja anaye manemane ya kumtolea Mungu, tukikiri ubinadamu wake, yaani mapungufu yetu. Mimi na ya kwangu, kuna ya kwako. Sasa tusitazamane katika mapungufu hayo tukashindwa kuona pia yale mazuri tulionayo. Tuweze kuwajali wenzetu, hasa kuwasaidia wenye shida. Tusameheane kwa sababu sisi wote wakosefu. Unakuwa na kiburi na kinyongo na jirani yako miaka yote hiyo, mpaka unarithisha watoto, unaambia waendeleze chuki ulionayo kwa jirani yako. Hilo limetoka wapi? Basi tupate amani aliyotuachia Kristo. Tutafakari vizuri zawadi hizo tatu. Tunamtolea Mungu dhahabu, unashika amri za Mungu kama mfalme wako, lakini unasali, unapokea sakramenti. Hii hija yako hapa duniani unaifanyaje? Hakuna mwingine ambaye atafanya sehemu yako, ni ya kwako hiyo. Uisimamie vizuri kwa umakini. Tukifanya toba na malipizi, Na kuungama dhambi zetu ili tupate msamaha. Usipoziungama zinabaki ndani mwako. Ukitapika basi unabaki fresh. Usipotapika unabaki na kiungulia. Unafahamu kiungulia eh? Sasa kiungulia kinakupata alafu unashindilia, tunakaa tunajikaza kaza. Tapika. Kiondoke. Uishi katika uangavu wa mtoto wa Mungu anayejitambua kwamba yuko kwenye hija, na hija hiyo izae matunda ya kweli, kupata maondoleo ya dhambi zetu na kuishi kwa furaha na kwa amani zaidi. Basi ndugu zangu, sherehe ya leo iangaze maisha yetu, tumkiri Yesu kuwa ndiye mfalme wetu, ni Mungu wetu na mkombozi wetu. Na baada ya mamajusi kushuhudia pale kwenye pango kuna nini, walionywa katika njozi, wakaambiwa wasimrudie nani? Herode, kwa sababu alikuwa na mpango wa kujua mtoto yuko wapi akammalize. Na aliposhindwa kujua mtoto yuko maeneo gani, aliamuru watoto wote wa kiume Bethlehemu walichinjwa, watoto wavulana zaidi ya 45 walichinjwa. Akaamini kwamba kati ya hao atakuwepo tu amalizie mbali. Mungu aliingilia kati, akahamisha, sio kupotezwa, bali alihamishwa. Akakimbilia wapi? Misri. Basi tunapoona jinsi watoto wengine wanaangamizwa kwenye mimba, wengine kwenye ndoa ambazo zimeyumba, unatelekezwa watoto. Sasa wanaangalia baba yuko kule, mama yuko kule, sasa hawaelewi tena, mbona amenizaa sasa niende wapi? Ndio kwa shangazi, kwa mjomba, na baba yako kule. Unakuwa ni mpira wa kuchezwa. Hawa watoto wametoka wapi? Baba na mama mwazaa. Unaandika wengine watoto wa mtaani, watoto wana mazingira magumu magumu, imekuwaje hivyo? Basi kumbe hii sikukuu ya leo, hii sherehe itusaidie kutafakari thamani ya maisha yetu na mpango wa Mungu wa kutukumbatia unadhihirishwa kwa Wayahudi na mataifa. Ndio sisi tuombe neema basi ya kurudi kwenye maisha mazuri, tukiondoka kwenye maisha ambayo ni duni, tutoke kwenye dhambi, kwenye uhasama, kwenye chuki, na tudumu katika mwanga wa kuishi kwa upendo, kupata amani ambayo Kristo ametuletea. Jubilei 2025,
Mahujaji katika matumaini.
Tunapokiri imani yetu, naomba kila familia watafakari sikukuu ya leo. Tunamtolea nini? Tunamtolea dhahabu, tunamtolea ubani na manemane. Ni ule kule kukiri ufalme wake, umungu wake na ubinadamu wake kama mkombozi. Ametukomboa kwa njia ngumu, nasi pia tumwamini na kumpa nafasi katika maisha yetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.